Hivi ushawahi kunywa bia inaitwa Prison Break?
Nishawahi kunywa.
Ushawahi kunywa hiyo?
Nishawahi kunywa.
Ina ladha gani? Hebu elezee kule hiyo bia ya Prison Break ina ladha gani? Ladha yake ikoje?
Aisee, iko ladha katikati, alafu huwa naipenda sana burudani yake kidogo kama sukari utamu, lakini kidogo kwa undani uchungu kidogo.
Ina usukari na utamu kidogo yani.
Kidogo, lakini inachukua spidi nzuri.
Na ukiinywa kwa muda mrefu.
Kwa kweli inaleta afya mwilini.
Habari mzee wangu.
Salama, habari za majukumu.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Laini Ali Mfaume na Tute.
Ah, unajishughulisha na nini hapa mjini?
Mimi mara nyingi shughuli zangu za ulinzi na udereva kidogo.
Ah, ulinzi na udereva. Sasa unajua ulivyosema ulinzi umenikumbusha jambo moja. Kuna tukio moja ambalo limetokea hapa siku mbili tatu hizi, ni kuhusu huyu Mchina huyu ambaye alivamiwa na walinzi wakamuua wakachukua milioni 10. Hii imekaaje hii? Maana naona kama inataka kuwachafua wenyewe walinzi wote.
Hapana, ile ni tabia ya mtu tu na huruka, kwa sababu kutegemea na utaratibu walivyofanya wao Wamasai, hawajakuwa na apartment kamili. Kwa mfano kuchukua taarifa maalum kuokota okota tu, madhara yake ndio inakuwa yale.
Ah, kwa hiyo unapokuwa unaokota okota walinzi wa mabarabarani wasioeleweka, madhara yake ndio yanakuwa vile.
Naam, ndio inakuwa vile. Lakini kama unafanya utaratibu ambao unafahamika, unachukua wadhamini na utaratibu wote unafanyika, unafunga pointi, unachukua vitambulisho vya NIDA, hayatokei madhara haya, hayana dalili ya kuchafua.
Kwa hiyo inamaanisha ni wewe ni mlinzi wa kampuni wewe.
Ndio maana yake.
Ba, mnasikia huko, huyu ni mlinzi wa kampuni, so walinzi wale wa kuokota okota. Walinzi wa kuokota okota madhara yake ndo kama yaliyomkuta Mchina yale. Unaokota okota walinzi unawaweka pale, unawapa 10,000 10,000, mwisho wa siku milioni 10 hela ndogo kabisa, si ndio eh?
Ndio unakuwa madhara yake yanatokea haya.
Inaenda kumtoa mtu roho, si ndio eh?
Roho.
Inasikitisha sana. Au wewe nadhani inakuwaje?
Mimi kwa kweli kwa kwangu nimeona imechafuka kweli, haikupendeza.
Maana yake imechafua mpaka Wamasai wote.
Wamasai wote, halafu utaratibu wa nchi yetu inakuwa sio staarabu. Ule mwekezaji unajua.
Ndio.
Haipendezi.
Sasa unawashauri nini labda hao matajiri ambao wana pesa nyingi, wana uwezo mkubwa, wana uwezo wa uzalishaji, wana uwezo wa kuuza, kupata pesa nyingi kwa siku, hiyo kwa wiki, kwa mwezi? Unashauri nini kwenye upande wa ulinzi?
Mimi ninachowashauri wasi invented kuiona hela ni mzuri, wachukue utaratibu, waende kwa kampuni ya ulinzi au waajiri kiutaratibu, waende wakajaribu kuapply serikali za mitaa kwa mjumbe, ili inapotokea tatizo na vitambulisho vya NIDA, ili wajue kwamba huyu mtu anatokea wapi na raia wa wapi. Anaweza akawa umemchukua kumbe sio raia wa nchi. Mavazi sio tatizo, sio kigezo mavazi.
Sasa labda nikuulize swali la kizushi. Kama mfano unapotokaga kwenda sehemu zako za starehe starehe, labda hivi kuenjoy, kunywa au nini, huwa unapendeaga kinywaji gani?
Mara nyingi kidogo safari mara moja, siku moja moja.
Safari gani? Safari laga?
Safari laga.
Bia unagongaga bia.
Bia.
Hivi ushawahi kunywa bia inaitwa Prison Break?
Nishawahi kunywa.
Ushawahi kunywa hiyo?
Nishawahi kunywa.
Ina ladha gani? Hebu elezee kule hiyo bia ya Prison Break ina ladha gani? Ladha yake ikoje?
Aisee, iko ladha katikati, alafu huwa naipenda sana burudani yake kidogo kama sukari utamu, lakini kidogo kwa undani uchungu kidogo.
Ina usukari na utamu kidogo yani.
Kidogo, lakini inachukua spidi nzuri.
Na ukiinywa kwa muda mrefu.
Kwa kweli inaleta afya mwilini.
Na kuna kile kinywaji kimoja nakiita Batman, unakifahamu?
Batman nakifahamu, lakini nilikiona tu bado sijakitumia.
Kile kina chata fulani nyeusi nyeusi hivi.
Ndio, nilikiona sijakitumia lakini
Hujawahi kukitumia. Sasa nenda kajaribu kukitumia hicho Batman.
Oh.
Yaani hicho ni zaidi ya safari.
Basi okay, nitajaribu kukifuatilia.
Unakifuatilia lini?
Sasa labda gharama yake shilingi ngapi?
Gharama yake hii ndogo ndogo 2000, 2500 ndio inakuwaga bei yake.
Okay. Basi naona hata nikitoka hapa kazini kesho nitakipitia.
Kweli?
Kweli?
Sasa mimi nitapita mtaa huu tena nikikuona unielezee hicho ladha, ladha ya kinywaji cha Batman kikoje?
Sawa sawa, nitakwambia.
Au naambia?
Sawa kabisa nitakwambia.
Haya, tuma salamu kwa watu watatu ambao wewe unawafahamu. Tuma salamu pale.
Natuma salamu kwa mke wangu Shadina Kambi akiwa Chamanzi. Natuma salamu kwa Kasalina Daudi akiwa Chanika Majumba Sita, pamoja na Mkata na mdogo wake Ikilamu.
Okay. Bana, nadhani mmesikia salamu kwa mzee hapo. Mfanyie kazi hiyo salamu, manake muingie katika channel ya Mtaa Buzz mumuone mzee wenu anavyotoa salamu, au unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Haya, waambie basi channel hiyo usisahau kusubscribe Mtaa Buzz.
Usisahau kusubscribe Mtaa Buzz, kila mtaa.
Yaani channel ya Mtaa Buzz.
Channel ya Mtaa Buzz.
Rudia tena, usisahau kusubscribe channel ya Mtaa Buzz.
Usisahau kusubscribe channel ya Mtaa Buzz.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Mambo vipi kaka?
Shwari kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Frank Stefan.
Ah, unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu, ndo kwanza tu nimehitimu chuo.
Ah, okay, iwe ni wanachuo wale, si ndio eh?
Yeah.
Ehe, nipe habari za chuoni uko wanasemaje kwanza?
Chuoni kwanza kabisa chuo nimehitimu. Kwa hiyo nimehitimu, namshukuru Mungu nimehitimu salama. Maisha ya chuo yalikuwa magumu, ndo hivyo tumeyamaliza, ila mtaani napo kugumu. Hamna mishi nyingi za kufanya, tunategemea ajira na ajira nazo kama unavyojua kuzipata changamoto, kwa ndo hivyo.
Ah, okay. Sasa labda nataka nikuulize swali. Unapokuwa umeshamaliza kusoma kama hivyo ulivyomaliza ulivyohitimu chuo, plani yako inakuwa ni kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe kwa wanachuo wote yani kiujumla ukiwazungumzia?
Kwa wanachuo kwa ujumla, plan namba moja ni kuajiriwa. Kuajiriwa maana unasoma ili baadaye uajiriwe na serikali. Ila kwa sasa hivi matarajio yameenda tofauti. Natakiwa wewe ndo ujiajiri mwenyewe, utafute cha kufanya kama ni biashara au shughuli nyingine ya kukuingizia kipato.
Nitawezaje kukusaidia? Unajua pale tuko kwenye kamera, watu wanatutizama, si ndio? Eh? Wanatutizama sisi, mimi na wewe tunavyozungumza. Kama una chochote labda cha kuongea pale, mimi nitakata vipande, nitaweka mtandaoni. Kile utakachokuiongea ndio kinaweza kukupa wewe msaada. Ongea changamoto zako zote kwamba bwana, mimi nimesoma, nimeishia sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani na nimesomea hiki na hiki na hiki, lakini shida ni kupata kazi. Lengo langu mimi nataka nipate kazi hii na hii na hii. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ataweza kunisaidia basi na anisaidie.
Na kwangu mimi kwa sasa sitegemei kuajiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo mi cha muhimu mi ni kupata labda ni kupata nanili mtaji niweze kuanzisha biashara mbalimbali kama duka la nguo. Ndo hivyo tu.
Na ulisomea nini?
Mimi nilisomea Bachelor of Geography and Environmental Studies.
Sawa, kwa watizamaji ambao hawaelewi maana yake nini, unaweza kuwatafsiria labda kwa Kiswahili wakaelewa ulichokisomea?
Nimesomea shahada ya jiografia na mazingira.
Na kwa upande wako umeangalia hicho ulichokisomea kweli kinaweza kukupatia ajira?
Kwa hiki nilichokisomea, ajira zipo. Maana kwa mfano sisi huwa tuna waliosoma hii kozi mara nyingi huwa wanaajiriwa wizarani, halmashauri, kuhusiana na mambo ya maliasili, mazingira, ndo hao wengine wakaguzi wa mazingira, kwa ndo hivyo. Vipo vitengo ila kuvipata tu ndo inakuwa shughuli.
Sawa sawa. Jina ulisema unaitwa nani?
Naitwa Frank Stefano.
Jamani, Frank mmemsikia pale alichokizungumza. Yeye amesoma mpaka chuo na amesomea kama hivyo alivyoongea. Ombi lake kubwa kama anaweza akapata mtaji akasaidiwa. Nadhani namba zake za simu nitaziweka hapo chini. Moja kwa moja utampigia simu na kama una msaada wowote basi utaweza kumsaidia. Lakini lengo lake kwamba apate mtaji afanye biashara. Ila kama itatokea kazi huko serikalini au sehemu yoyote inayoendana na hicho alichokisoma, yupo tayari kufanya, si ndio?
Sasa nipo tayari kufanya.
Basi haina shida. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao unawafahamu.
Kwanza kabisa mi salamu zangu za kwanza natuma kwa wanangu wote niliosoma nao ambao wako mtaani wanaendelea kupambana. Salamu za pili natuma kwa familia yangu ambayo imeweza kunisaidia nimesoma mpaka hapa nilipo. Na ya tatu kabisa natuma kwa wote ambao wananiangalia na kunitizama. Basi ndo hivyo.
Basi karibu sana bwana.
Asante.
Hii inaitwa Mtaa Buzz. Ukiingia YouTube una search Mtaa Buzz bas unatukuta pale.
Sawa basi. Okay.
Ziko clip nyingi tu.
Kwa mpo YouTube tu.
Tuko YouTube, tuko Instagram, tuko TikTok. Mambo dada?
Poa.
Mzima kabisa. Mbona umepooza hivyo?
Ndio alivyokuwa hivyo.
Ndio ulivyo. Una miaka mingapi?
16.
16. Unaishi sehemu gani hapa?
Naishi hapo chini.
Ukitaka kwenda miaka 30, we dili na watu wa miaka 16 si 18 kushuka chini, unaenda jela. Nakwambia mapema, sababu hapo najua watazamaji hapo washaangalia hapo, yule dada mpole, tulia. Tulizana, kuna jela. Haufanyi kazi yoyote? Uko tu nyumbani. Sasa unaweza kuniambia kuna changamoto gani ukiwa pale nyumbani umetulia?
Hamna.
Hauna changamoto yoyote? Wewe yani wewe huna stress yoyote? Jamani, leo nimepata mtu mpya hana stress yoyote wala hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo wewe ni mboga nane, ukirudi nyumbani msosi upo. Maisha tunayapenda sisi wewe. Unaona maisha unaishi wewe? Asilimia kubwa Tanzania wanapenda hayo maisha. Kwa sababu maisha unaishi wewe ni kwamba hauna stress yoyote, mboga nane unakula, lakini unasoma. Hausomi? Kwa sababu gani? Ungeongea basi.
Taka mnaniongelesha hivi.
Eh?
Hamna tu.
Eh?
Hamna.
Ndio nakwambia sasa ungesema kwa sababu gani hauendi shule, kwa sababu umri wako si wa kwenda shule. Sasa kwa nini hauendi shule? Kuna matatizo nyumbani?
Hakuna.
Hichi kipindi leo kimekuwa kigumu. Kipindi kimekuwa kigumu. Ehe, hicho hivi naona viperuzi vya nini?
Hivi vya keki.
Wewe unatengeneza keki? Sasa mbona hujasema muda wote hapa tukatangazia keki jamani? Maana hizo ndo kazi zetu sisi, kukutangazia wewe mishe zako na unapatikana vipi na namba zako za simu, kila kitu. Niambie keki unatengenezea wapi? Picha linaanzia hapo.
Nyumbani.
Unatengenezea nyumbani. Na orders zinatolewa pale pale nyumbani. Unaweza kutuma kutaja namba zako za simu kwa mtu yoyote ambaye anahitaji keki kuoda? Kwenye viperuzi humo hamna namba za simu?
Sio yangu.
So yako sasa ya nani? Wewe unasema unapika keki?
Na kakaangu.
Kakako ndo anapika keki. Wewe sasa unafanya shughuli gani?
Namsaidia.
Unaangalia anavyopika keki. Ewa jamani, kuna watu wana bahati jamani duniani hapa. Huyu dada yeye anamwangalia tu kakake anavyopika keki basi, na akimtuma kama hivi kwenda kuchukua viperushi, anaenda kuchukua, anarudi, ana enjoy kabisa. Mwenyezi Mungu amzidishie na aendelee, kakako akutunzie huyo, muendelee mdumu na kudumu, sawa eh? Lakini mimi katika watu wote wafanya interview, wewe nimekukubali. Sema asante basi.
Asante.
Haya, karibu tena basi. Haya.